Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni siku ya leo ameweza kuhutubia wanahabari katika afisi yake kuu iliyoko katika eneo la Kileleshwa kuhusu jinsi gani ambavyo chama hicho cha Jubilee kitaweza kusonga mbele. Sote tunafahamu kwamba chama hicho cha Jubilee kiliweza kupoteza uongozi mwema kipindi ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutofautiana na naibu wake Mheshimiwa Rais William Ruto, ila leo hii habari ambazo zimeweza kuibuka ni kwamba huenda chama hicho cha Jubilee huenda kikatoka katika mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, mwongozo ama serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Ila kabla ya kukufahamisha zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na ya notification. Asante. Naam, hatua hii imeweza kujiri siku chache tu baada ya katibu mkuu wa UDA Mheshimiwa Cleophas Malala kuunganisha vyama vya ndani na serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo liliweza kumfurahisha sana Mheshimiwa Rais William Ruto. Na huku mfano huo ukitumiwa na Mheshimiwa Jeremiah Kioni kueleza jinsi gani ambavyo chama cha Jubilee kitaweza kusonga mbele kutokana na madai ambayo yamekuwa hivi karibuni ya baadhi ya wabunge akiwemo Mheshimiwa Sabina Chege kujiunga na chama cha UDA, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa ujumla kikiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Pia aliweza kueleza jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anavutiwa na kizuizi cha Magharibi katika uchaguzi wake mkuu wa mwaka 2027 endapo atahitaji idadi kubwa ya kura katika uongozi mwingine wa taifa hili la Kenya. Basi hii imeweza kumlazimu yeye aweze kutafuta mbinu ya kunasa chama hicho cha Jubilee. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.